Mafanikio ni malengo na ndoto anayojiwekea mtu ili aweze kufikia hatua fulani anayotamani kufika kwenye maisha. Neno mafanikio limeelezwa kwa namna tofauti tofauti kulingana na mitazamo ya watu mbalimbali, kama vile Albert Einstein aliwahi kusema, mafanikio ni kama thamani, na kusema jitahidi uwe na thamani, yaani strive not to be success but rather to be a value. Lakini pia Winston Churchill naye alisema, kufanikiwa sio mwisho, kufeli sio vibaya, bali ujasiri wa kuendelea kupambana ndiyo kitu muhimu. Yaani, success is not final, failure is not fatal, it is the courage to continue that counts. Naye Maya Angelou yeye alisema mafanikio ni kujipenda, kupenda unachofanya na kupenda jinsi unavyofanya. Yaani, success is liking yourself, liking what you do and liking how you do it. Kuna tabia nyingi za mafanikio kama ifuatavyo. Moja, kusoma vitabu. Vitabu vinakupa maarifa na njia ambayo huwasaidia watu waliofanikiwa wazidi kufanikiwa, kwa sababu watu waliofanikiwa huwa wanajifunza kutokana na uzoefu wa wengine kwenye njia za kutafuta mafanikio, na hii huwasaidia wanaposoma vitabu na kuepuka makosa yaliyofanywa na watu wa nyuma ambayo yalitengeneza gharama kubwa za kifedha. Unaposoma vitabu unapata mawazo mapya na uwezo wa kufikiri. Unaposoma vitabu unaongeza uwezo wa kutambua na kupambanua vitu mbalimbali, na hii itakusaidia kuongeza umakini na kumbukumbu zitakazokusaidia kufanya maamuzi. Vitabu huwa vinasaidia kuelewa tabia ya binadamu na kukufanya uwe kiongozi bora kwenye biashara, kazini, hata kwenye jamii, na kuongeza mawasiliano yako na watu mbalimbali. Unaposoma vitabu vinakujengea nidhamu. Watu wengi waliofanikiwa huwa wanasoma vitabu, na nitakupa orodha ya wasoma vitabu waliofanikiwa. Wa kwanza ni Warren Buffett, huwa anasoma masaa 5 hadi 6 kila siku. Namba 2 ni Bill Gates, yeye huwa anasoma vitabu kuanzia 50 na kuendelea kwa mwaka. Mtu wa tatu ni Elon Musk, alijifunza sayansi ya rocket kupitia vitabu. Na mtu wa nne ni Oprah Winfrey, yeye amepata mafanikio kupitia vitabu vile vile. Watu waliofanikiwa huwa wanachukulia vitabu kama kitu cha kutengeneza maendeleo binafsi na sio burudani tu. Tabia namba 2 ya mafanikio ni kuweka akiba na kujilipa wewe kwanza. Kujilipa wewe kwanza ni kanuni ya kifedha inayohusisha uwekaji akiba na kuwekeza kabla ya kutumia pesa kwenye matumizi mbalimbali kama vile nauli na kodi. Unapoweka akiba huwa inasaidia kujenga fedha za dharura. Unapojilipa wewe kwanza, unaepuka matumizi yasiyo ya lazima, na hii itakusaidia kuwa na uhuru wa kifedha. Tabia ya tatu ni kuwekeza. Uwekezaji ni kitendo cha kugawa pesa au rasilimali kwenye assets, yaani vitu vinavyokupatia kipato, lakini pia kwenye miradi au ubia kwa matarajio ya kupata fedha. Lengo la uwekezaji ni kutengeneza mafanikio na utajiri baada ya muda kwa kupata mapato kupitia riba na gawio. Kuna aina tatu za uwekezaji. Kwanza, uwekezaji wa hisa. Mbili, uwekezaji wa hati fungani Benki Kuu, na tatu, uwekezaji kwenye miradi mbalimbali. Kwa nini uwekeze? Unaweza ukawa unajiuliza. Unahitaji kuwekeza ili utengeneze mafanikio na kuongeza ulinzi wa pesa zako, kuongeza kipato chako kupitia gawio na thamani ya uwekezaji. Na je, kanuni muhimu za uwekezaji zinasemaje? Zinasema hasara na faida. Ukiwekeza pesa nyingi sana bila kuweka akiba ni hatari sana, lakini ukifanya mgawanyiko wa uwekezaji itakusaidia kupunguza au pengine kuepuka hasara. Lakini pia lazima ujue muda mzuri wa kuwekeza. Mara nyingi wanasema muda mrefu hutoa matokeo bora zaidi. Tabia ya nne, kujifunza vitu vipya. Ni muhimu ujifunze kwa watu waliofanikiwa, na kama unataka kujifunza ni pamoja na kufuatilia na kusoma tabia, mawazo, mitazamo na mikakati ya watu ambao wamepata mafanikio na kutumia masomo yao kwenye maisha yako mwenyewe. Jifunze jinsi ya kufanikiwa kama watu waliofanikiwa kwa kupata ujuzi, maarifa na tabia ambazo zitakusaidia utimize malengo yako kama watu wengine waliofanikiwa. Jinsi ya kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa ni kama Elon Musk, Oprah Winfrey na Steve Jobs. Fuata ushauri wao, fuata tabia zao za mafanikio, itakusaidia. Tabia namba 5, tengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato. Unapounda vyanzo tofauti vya mapato, inamaanisha kwamba unapata pesa kutoka kwenye maeneo Mbalimbali na sio sehemu moja kama vile kutegemea kazi au biashara moja. Kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato kunasaidia kuongeza utulivu wa kifedha, kupunguza mawazo kwenye upande wa kifedha, lakini pia inasaidia kujenga mafanikio ya muda mrefu. Kuna aina mbalimbali za vyanzo vya mapato. Moja, mapato yanayopatikana kwa kufanya kazi ya kujiajiri au kuajiriwa na kulipwa mshahara. Namba 2, mapato yanayopatikana kwa kukodisha vitu. Namba 3, mapato ya uwekezaji kwenye hisa na maeneo mengine yatakayokupa gawio. Kwa nini uwe na vyanzo mbalimbali vya mapato? Kwanza ni usalama wa fedha, kwa sababu chanzo kimoja cha mapato kinapopata changamoto, chanzo kingine kitakusaidia. Lakini vyanzo mbalimbali vya mapato vinatengeneza utajiri na mafanikio, kwa sababu mapato yakiongezeka, akiba na uwekezaji pia vitaongezeka. Na kingine, vyanzo mbalimbali vya mapato vinajenga uhuru wa kifedha na kuondoa utegemezi. Niambie kwenye comments ni kitu gani ulichojifunza. Hii ni Biashara na Ujasiriamali.